Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Basi siku nyingine basi kuweza kushirikishana juu ya rozari yetu. Tuko katika mwezi wa 11, ni mwezi wa kuombea marehemu, na tukiwa tunavuka mwezi wa 11 lazima tusali rozari ya kawaida kwa ajili ya kuombea marehemu. Sasa rozari ya kawaida ambayo tunaisali kwa ajili ya kuombea marehemu, tunatumia rozari ya kawaida ya 50 tukizunguka mara mbili. Kwa hiyo rozari hii utaisali mara mbili kwa ajili ya kuombea marehemu. Napo tunaanza na ishara ya msalaba kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Tunasali sala ya kutubu. Mungu wangu, nimetubu sana, kwani ndio mwema, ndio mwenye kupendeza. Wachukizwa na dhambi, basi takosa tena, nitafanya kitubio, naomba neema yako nipate kurudi, amina. Kisha sala ya kutubu, tunasali sala Baba yetu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, usamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni, amina. Ukishamaliza kusali sala hizo sasa tunaanza na sala Baba yetu, tunaanza Baba yetu, alafu tunasali sehemu ya Salamu Maria. Hatutasali Salamu Maria, tutasali sala hii: Uwape ee Bwana pumziko la milele na mwanga wa milele uangazie, wapumzike kwa amani. Utasali mpaka utakapofika punje 10 hizi. Ukishamaliza punje hizi 10, utasali sala hizi mbili ambazo ziko hapa kama tendo: Roho Mtakatifu, Roho wa subira na utulivu, na uziombee kwa Mungu roho za marehemu wa toharani, wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani. Baba wa milele, tunakutolea mateso, damu na kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo kwa huzuni na Bikira Maria mbarikiwa na zile za Mtakatifu Yosefu kwa ondoleo la dhambi zetu, unafuu wa uhuru wa roho za toharani na uongofu wenye dhambi. Amina. Kisha sali, tunasali tena Baba yetu. Kwa hiyo unasali sehemu ya Bikira Maria, Salamu Maria, tunasali uwape Bwana pumziko la milele na mwanga wa milele uangazie, upumzike kwa amani. Unasali punje hizi 10. Kwa hiyo unaizunguka rozari nzima unaimaliza. Ukishamaliza unarudia tena mara ya pili kuisali hii rozari. Kwa hiyo utaisali mara mbili. Na ukishamaliza kusali mara mbili, ukimaliza punje hizi 100 sasa, maana mzunguko wa kwanza ni punje 50. Kwa hiyo unaposali mara mbili zinakuwa ni punje 100. Ukishamaliza punje hizi 100 sasa tunasali sala ya mwisho. E Baba wa milele, ninakupa damu ya thamani ya mwana wako Yesu Kristo aliyetolewa katika misa zilizoadhimishwa leo ulimwenguni kote kwa ajili ya roho za marehemu wa toharani, kwa dhambi za kanisa na ulimwengu na kwa wale wa familia yangu. Amina. Hii sala hii ni ya Mtakatifu Gertrude. Alisema kwamba Bwana Yesu Kristo alimwambia Mtakatifu Gertrude, rozari ya marehemu kile inaposaliwa inatoa roho za marehemu 1000 toharani. Kwa unaposali rozari kwa ajili ya kuombea marehemu, marehemu walioko toharani 1000 wanatoka wanaenda mbinguni, na wakienda mbinguni wanakuwa watakatifu, na wakiwa watakatifu wanakuombea katika shida zako ulizonazo, katika familia yako ulionayo, katika matatizo magumu unayoyapitia, katika shida mbalimbali unazozipitia. Kwa hiyo ni vizuri tukaisali mwezi wa 11 kwa ajili ya kuombea Mwenyezi Mungu atusaidie katika familia zetu, katika shughuli zetu za kila siku. Rozari isali mara kwa mara. Si mwezi wa 11 tu, unaweza ukaisali siku yote ambayo unayoiamua. Inaweza kawa mwezi wote unaweza kusali siku yote unayoamua. Ukitaka kwenda makaburini, unataka kwenda kuombea marehemu, basi sali rozari kwa ajili ya kuombea. Basi tutasali kwa pamoja litania ya marehemu. Tusali kwa pamoja litania za marehemu. Bwana uturumie, Bwana uturumie. Kristo utuhurumie, Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie, Bwana uturumie. Kristo tusikie, Kristo tusikilize. Baba wa mbinguni Mungu, taitikia wote kwa pamoja, uwahurumie marehemu. Mwana mkombozi wa dunia Mungu, wahurumie marehemu. Roho Mtakatifu Mungu, wahurumie marehemu. Maria Mtakatifu Mungu mmoja, wahurumie marehemu. Mtakatifu Mikaeli na makundi yote ya malaika, muombee marehemu. Enyi malaika na walinzi wote wa roho zetu, muombee marehemu. Mtakatifu Yosefu mlinzi wa kanisa takatifu Katoliki, waombee marehemu. Enyi watakatifu mitume wa Bwana wa Injili, muombee marehemu. Enyi wafia dini wote watakatifu, muombee marehemu. Enyi maaskofu na waungamo watakatifu, muombee marehemu. Enyi walimu wote wa dini watakatifu, muombee marehemu.
Enyi mapadi na wakuu wote watakatifu, muombee marehemu. Enyi wamonaki na wakrimita wote watakatifu, muombee marehemu. Enyi wajane wote watakatifu, muombee marehemu. Enyi mabikira wote watakatifu, muombee marehemu. Enyi watakatifu wote wa Mungu, muombee marehemu. Uwe na rehema, wasamehe Bwana. Uwe na rehema, wasikilize Bwana. Katika uovu wowote uwaokoe, ee Bwana. Katika nguvu za shetani mwovu uwaokoe Bwana. Katika ukali wa haki yako uwaokoe, ee Bwana. Katika uchungu wao mkuu uwaokoe, ee Bwana. Katika moto, katika uchungu wao mkuu waokoe Bwana. Katika moto mkali wa hasira yako waokoe Bwana. Katika giza hilo la kutisha waokoe Bwana. Katika vilio na maombolezo yao ya kutisha waokoe Bwana. Kwa jina lako takatifu na pendevu mno waokoe Bwana. Kwa manyenyekesho na madhara makubwa uliopata waokoe Bwana. Kwa upendo wako usio na mwisho waokoe Bwana. Kwa jasho lako la damu lililotona ardhini waokoe Bwana. Kwa kutiwa taji la miiba kichwani waokoe Bwana. Kwa kuchukua kwa taabu msalaba wako waokoe, ee Bwana. Kwa kuuawa kikatili juu ya msalaba waokoe, ee Bwana. Kwa kifo chako cha kuhuzunisha waokoe, ee Bwana. Kwa majeraha yako matakatifu waokoe Bwana. Kwa ufufuko wako mtukufu waokoe, ee Bwana. Siku ya hukumu waokoe, ee Bwana. Sisi wakosefu twakuomba utusikie. Wahurumie na kuokoa twakuomba utusikie. Wewe uliyemsamehe Magdalena na kumhurumia mnyang'anyi aliyetubu twakuomba utusikie. Wewe uliyetupatia mama yako awe mama yetu twakuomba utusikie. Wewe uliotuombea msamaha kwa baba yako twakuomba utusikie. Wewe uliyekuwa mtii mpaka kufa twakuomba utusikie. Upende kuwahurumia marehemu hasa waliosauliwa katika kabisa toharani twakuomba utusikie. Upende kuziokoa roho za wazazi wetu, ndugu jamaa na marafiki na wafadhili wetu katika moto wa milele twakuomba utusikie. Upende kuwajalia marehemu wote msamaha wa dhambi zao zote twakuomba utusikie. Upende kuwapokea wote katika utukufu wako na watakatifu wote milele twakuomba utusikie. Uwe mfalme mwenye uwezo wa kutisha twakuomba utusikie. Uwe mfalme mwenye upendo usio na mwisho twakuomba utusikie. E mwana wa Mungu mkombozi wetu twakuomba utusikie. Mwana kondoo wa Mungu ondoaye dhambi za dunia, wajalie pumziko la milele. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za dunia, wajalie pumziko la milele. Mwana kondoo wa Mungu ondoaye dhambi za dunia, wajalie pumziko la milele. Kristo utusikie, Kristo utusikilize. Bwana utuhurumie, Bwana utuhurumie. Ukishafika hapa basi tusali sala ya Baba yetu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, usamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina. Na mlango wa jehanamu uziokoe roho zao, e Bwana, wapumzike kwa amani. Amina. E Bwana, usikilize sala yangu na moyo wangu ukufikie. Tuombe kwa pamoja sala hii. E Mungu muumba na mkombozi wa waamini wote, uwajalie roho za watumishi wote marehemu, waume kwa wake, msamaha na maondoleo ya dhambi zao zote, ili kwa maombezi yao mema wapate msamaha wanaotumaini kwako. Unaishi na kutawala daima na milele. Amina. Bwana awe nanyi, awe rohoni mwako. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ninaendelea kuomba tusali rozari ya marehemu ili tuweze kuziokoa familia zetu, tuweze kuokoa roho za marehemu walioko toharani ili waweze kupata mbingu, waweze kufika mbinguni. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Endelea kusubscribe katika channel hii ya Padre Rogers Edward Kiwango. Asanteni, bye bye.